Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, mambo vipi? Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti yanayojitokeza. Mwanadada Zuchu bwana ameendelea kumake headline sana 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 katika mtandao mbali mbali ya kijamii, lakini pia kalia yake imezidi kuwa kubwa, mbali na kuwa na tegemezi sana kwa Diamond Platnumz kwa sasa, maana yeye ndo ameonekana kuwa ndiye mtu anayedeal na mambo ya fashion na kumvalisha Diamond Platnumz kwa kipindi hiki, lakini pia amezidi kubonda rekodi kibao kibao ambazo kwa namna moja ama nyingine anazidi kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa namna gani. Kumbukwe jana alikutana na mashabiki zake pale Mlimani City na ambako alizungumza vitu tofauti tofauti na aliweka vitu kibao ambavyo ni muhimu kwa mashabiki zake kufahamu kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya. Lakini moja kati ya kitu ambacho kiliwavutia watu wengi sana ni style fashion ambayo amepita nayo, mbali na rekodi kubwa za kidunia ambazo nitakuletea hivi punde. Kabla sijakuletea hizo, ngoja nikupitishe kwenye moja kati ya posti zake za msingi kabisa kupitia Zuchu Chats ambako anasema Zuchu keeps showing her love for brand sunglasses as to yesterday on her Infinix Mobile Tanzania promotion event she rocked with BB0096S slash 001 Balenciaga sunglasses which worth than 900 Tanzania shillings, 900,000 Tanzania shillings which equal to 405 USA dollars, ambayo akimaanisha kwamba Zuchu ameendelea kuwafurahisha na kuonyesha upendo zaidi katika glasi zile miwani ya jua ambayo ameonekana nayo akikutana na mashabiki zake Mlimani City, ambayo hii ni kutoka ile brand ya Balenciaga ambayo gharama ya miwani aliyokuwa ameivaa inagharimu kiasi cha shilingi 900,000 za Kitanzania sawa na dola za Kimarekani 405. Utakuja kugundua si hela ndogo, si hela ya kitoto. Zuchu ameendelea kuwaonyesha kwamba saizi kwenye upande wa style hataki kubaki nyuma tena. Lakini hii sio kubwa. Sasa kubwa zaidi ni hii rekodi nyingine ya leo ambapo anasema Zuchu has the most appearance in Shazam charts more than any female artist in East Africa. She charted over 11 songs in 5 countries and 55 cities worldwide. Akimaanisha kwamba Zuchu ametokea ama ameonekana kuwa yeye ndiye msanii wa kike ambaye amefuatiliwa zaidi na mtandao wa Shazam. Shazam huu ni mtandao kama ulivyofahamu, ni application ama ni mtandao ambao wimbo ukiusikia labda hujui jina lake, unatega speaker yako kwa kuwasha hiyo application, inasikiliza yenyewe inakwambia ni mtu gani ambaye ameimba. Kwa Zuchu amekuwa ni mwanamke wa kike, msanii wa kike kwa Afrika Mashariki kufuatiliwa zaidi ama kusikilizwa zaidi katika mtandao huo ili kutambua nyimbo zake. Na taarifa hapa inasema yeye amefuatiliwa katika mtandao huo wa Shazam ni namba 1 kwa Afrika Mashariki kwa wanawake wote, wakati nyimbo karibia 11, nyimbo zaidi ya 11 zimefuatiliwa katika mtandao wake na katika nchi 5 tofauti tofauti kwa majiji 55 dunia nzima. Na rekodi yenyewe ambayo inaonyesha kwamba amekuwa na total Shazam counts ambazo ni milioni 1.9, watu wame Shazam mara milioni 1.9, na ni the most Shazam the female artist in Africa. Yeye ndiye msanii wa kike pekee ambaye amefuatiliwa zaidi na mtandao huo kwa Afrika Mashariki. Rekodi imejieleza kabisa hapa kwa Zuchu kupitia Shazam. Total Shazam yenyewe ni milioni 1.9 mbili kasoro hiyo, na character tracks ni 11, jumla ya nyimbo 11 katika miji tofauti tofauti 55 katika nchi tofauti tofauti 5 duniani kote. Hiyo ni moja kati ya rekodi nyingine ya Zuchu. Sasa kubwa kuliko ni kwenye mtandao wa Deezer. Nako kafanya makubwa zaidi, ambako Zuchu amekuwa ni Deezer Achievement History kwa Tanzania katika mtandao wa Deezer. Huu pia ni mtandao ambao watu wanauzia music, ambao amekuwa na namba nyingi zaidi ya za Deezer katika charts, ambako ni nyimbo 11 ambazo zimeingia, lakini pia ameapia mara 74 Ameambia katika nchi 74 tofauti tofauti za Deezer charts worldwide. Yani katika mtandao wa Deezer, Zuchu ametokea katika nchi zaidi ya 14 duniani kote kwa ulimwengu mzima, ambako amekuwa na more, anasema na many number one songs in 2022 ambao ni Deezer, ambao kuna nyimbo 4 ndani ya mwaka 2022, nyimbo 4 tayari zimeshakuwa katika mtandao huo, na ambako amespend over zaidi ya siku 700 katika Deezer charts kwa Tanzania. Hii ni rekodi kubwa kabisa na Zuchu kiuhalisia anahitaji pongezi sana sana, na alishawajulisha wadau wake na mashabiki kwamba anatarajia kuachia nyimbo yake mpya, ambazo nyimbo hizi amesema ataachia double release. Zitakuwa ni nyimbo mbili ambazo bosi wake ameshamwambia, ambaye alizungumza kwamba Sallam SK alimueleza kwamba yeye ni moja kati ya wanawake ambao wanatakiwa kuachia nyimbo mbili, na hizo nyimbo mbili ataziachia zitakuwa ni double release. So Zuchu ameendelea kuwa ni moja kati ya watu ambao niseme ni noma sana kwa watoto wa kike. Mungu aendelee tu kumpambania, anavunja rekodi nyingi sana. Kwa mfano For Your Love, goma ambalo lilipiga na Mbosso akiwa amemshirikisha, imeshafikisha tayari streams ilikuwa ni 500,000, zaidi ya 500,000 katika mtandao wa Spotify siku mbili zilizopita, ambako Zuchu akiwa ni wimbo wa saba katika kufikia milestone, kwamba yeye kwa Zuchu ni nyimbo yake ya saba hiyo kufikia katika charts kubwa duniani ambayo inafuatiliwa na watu wengi zaidi, na ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Wakati pia EP yake ilifikisha jumla ya audio streams milioni 45 katika platform zote, na hii ni EP ya pili baada ya 4 ya Diamond Platnumz. Kwa utakuja kugundua ni achievements nyingi sana kwamba hata EP yake Zuchu ambayo aliiachia ina streams zaidi ya milioni 45 ukijumlisha katika platform zote za kuuzia mziki. Yani hapa utapita YouTube, Deezer, Spotify, Boomplay na mitandao mingine ambayo wamekuwa wakiitumia, na namba moja inashikilia EP ya Diamond Platnumz 4 ambayo imeendelea kufanya vizuri zaidi. Wakati pia siku chache tu zimepita alikuwa ameshafikisha total streams milioni 8 katika mtandao wa Apple Music, ambao pia alikuwa ni most streamed female artist platform in Tanzania. Kwa Tanzania bado ni namba moja. So utakuja kugundua Zuchu amekuwa na rekodi nyingi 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 sana ambazo kawaacha mbali sana watoto wa kike wengine, lakini pia anastahili kupongezwa na heshima kubwa zaidi kwa Konde, I mean kwa WCB ambao pia ndio wamekuwa wakisimamia zaidi kazi zake. Hii inakuja kutupa somo hata kwa record label zingine kama vile Konde Music Worldwide, tuna Angela ambaye anajipambania, niendelee kumpushi zaidi ili angalau tuwe na female artist wengi zaidi katika charts kama hizi. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau ku turn on notification, kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale watakapokuwepo jioni hii. Hatua TV with you everywhere.